Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wa Tanzania, sidhani kama nikiwaita marafiki nitakuwa nasema ukweli. Nadhani na naamini ya kwamba nyinyi ni ndugu zangu katika imani na katika kuzaliwa, sababu sote tunatoka Afrika Mashariki. Nchi yetu hizi za Afrika Mashariki zinaishi kama mandugu, na hiyo ndio maana unaweza ukasafiri ukatoka nchi nyingine ukaenda nchi nyingine. Unachohitaji ni kitambulisho cha nchi yako. Na viongozi wa mataifa haya wako na undugu wa ukaribu sana, kiwango kwamba nasi raia tumepewa nafasi pia kuwa tunakuwa mandugu vile vile. Kwa nafasi hiyo, nachukua nafasi hii ya kumshukuru Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, Daktari Mama Samia. Mungu akubariki sana kwa malezi. Mara nyingi nasema unalea taifa kama mzazi, sio kwamba kuongoza tu. Mungu amekupa kipawa cha kulea taifa kama mzazi, kuwakusanya watu wote, makabila yote, kuwalea kama mzazi. Na huyo Mungu akuongezee miaka mingi, hekima nyingi na hata maisha marefu kwa jina la Yesu Kristo. Tukiwa tuko taifa la Kenya, tunaye rais wetu Dr. William Samoei Ruto. Tunapofanya injili tumetoka Nyayo Stadium, na tulipotoka Nyayo Stadium nikasema tukitoka Nyayo Stadium mimi nakuja sehemu za Tanzania. Nafasi pia ambao wametupa kwa ajili ya injili, nafasi ya kipekee. Mungu ambariki pamoja na taifa letu. Kwa hivyo sisi tunaotoka Afrika tuchukue nafasi hii. Mungu si wa mzungu wala Mwafrika, Mungu ni wa wote. Ninaamini kipindi hiki Afrika Mashariki tuko na nafasi nzuri sana ya kumwabudu Mungu na kuona matendo yake. Tukiwa hapa, wakati ule nilikuja hapa kulikuwa na mchanga na kazi nyingi, na Mungu akituwezesha Biafra imekuwa safi hivi. Sifa na utukufu zimrudie Kristo. Ni usiku na unaweza kuona upendo ambao watu wako nao na Mungu, kwamba kuna watu wako kwa hema, kuna watu wameketi kwa viti wanasubiri injili ambayo inaanza kesho. Na ukiuliza mtu aende alale ni kama umemfukuza, hataki kuenda. Neema hii naomba iangukie kila mmoja. Kama vile Mungu ameponya watu sehemu zile tumeenda, kuanzia Kenya, Kongo, kila mahali. Na Mungu aponye watu hapa zaidi ya popote pale tumewahi enda. Sidhani kama mimi ni mtu speciali. Naamini tunamwabudu Mungu mwenye nguvu, lakini sisi ni wanadamu tu. Kama kuna yule wa kupewa sifa na utukufu ni Kristo Yesu Kristo. Kwa yeyote yule ambaye atakuja, atakutana na Kristo na Kristo atamponya. Baada ya hayo yote, sifa na heshima zimrudie Kristo. Tanzania, kama kuna wale walio na upendo mwingi, nyinyi mko na upendo wa ajabu. Nikipitia hapa nimekutana na wale watoto wanaitwa wale wa street children, mtoto wa mitaani. Nikifika mahali kwa traffic wakanisimamisha na wakasema ni huyu. Sasa mimi ni mara yangu ya kwanza kusimamishwa barabarani tofauti na polisi, na wakasema ni Pastor Ezekiel huyu. Unajua, ingekuwa ni Kenya unaweza kuelewa kwa haraka. Tanzania, na wamekujua usiku na wamesimamisha gari lako usiku. Imebidi mimi niteremshe kioo nianze kusalimiana na wao, na tukasalimiana vizuri. Watu wanaogopa huwa wanaweza kukuibia, lakini kile wameniibia ni upendo peke yake. Mungu aibariki taifa la Tanzania. Mungu aibariki sana. Wewe ulioko popote pale ulipo unapata habari hizi. Neema ya Mungu huwa inapita kama upepo. Kitambo mtoto wa mtaani afahamu huyu ni mtumishi wa Mungu, nadhani Mungu yuko ndani yake.
Neema ya Mungu huwa inakuja kama upepo. Ukiipata ni sawa. Unajua, siku moja nilienda kwa mkutano kama huu na nilikuwa tasa, sikuwa na nguvu za kiume, na mke wangu ako hapa, alikuwa na uvimbe kwa kizazi miaka 9. Leo tuko na mtoto anamaliza form 4 na wengine wawili wanamaliza pia form 4 kwa international school. Yule Mungu aliyeniponya na anazidi kuponya watu atakuponya kwa siku hizi 5. Tukutane hapa. God bless you so much. Lakini Tanzania mumeniibia upendo. Asanteni sana. God bless you.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku nzuri sana ambayo Mungu ameifanya. Tumekuwa tukisubiri na hatimaye sasa inakuwa kama tulivyosema tangu awali kwamba Baraza la Mitume na Manabii nchini Tanzania limeandaa mkutano mkubwa wa kihistoria ambao unaongozwa na mtumishi wa Mungu baba yetu Pastor Ezekiel kutoka nchini Kenya. Na sasa naomba nimkaribishe kwa heshima sana Rais wetu wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania, Mheshimiwa Nabii Joshua Mwatiala, ili aweze aseme machache na aweze kumkaribisha mgeni wake. Asante sana. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Asanteni sana waandishi wa habari, asanteni sana wananchi wa Tanzania, na kipekee asanteni sana mitume na manabii. Tuko hapa leo kwa sababu Mungu analipenda taifa letu la Tanzania. Sio kila taifa Mungu anaweza akamtuma mtu wa aina ya Pastor Ezekiel. Mimi nayo bahati nilikwenda Kenya. Tulifanya mkutano pale Kitengela, Nairobi. Mtu wa Mungu alifanya mkutano wakati ambapo ni masika, mvua zinanyesha, na pana umbali labda kilomita 40 kutoka barabara kuu au Nairobi. Lakini watu niliowakuta eneo lile idadi yao ni wengi, naweza kutoa mfano ni kama mchwa. Nafahamu hata wakati wa jeshi la Gideon, Biblia inasema watu walikuwa wengi wanaopambana na Gideon kiasi ambacho hawakuhesabika. Lakini tunayo bahati kwamba mtu huyu wa Mungu leo yuko kwenye nchi yetu ya Tanzania. Nataka niwaambie Watanzania leo, haitokei bila kusudi la Mungu kuja mtu wa aina hii kwenye taifa letu. Naomba tuondoe dhana ya kwamba ni mhubiri. Huyu ni mjumbe wa Mungu. Ana ujumbe maalum mahususi kwa taifa letu. Tukumbuke kwamba anakuja kwenye nchi yetu ni mara ya pili sasa kufanya mkutano, na hajafanya mkutano kwenye taifa lingine lolote kwa kipindi hiki. Na yeye ni mhubiri wa kimataifa, dunia nzima inamhitaji. Kwa hivyo ni waombe wa Tanzania kuanzia kesho kwa ujumla wetu tufike tushuhudie matendo makubwa ya Mungu. Katika huduma yake nimeshuhudia mambo mengi, machache nitasema. Viwete wanatembea, waliozaliwa ni viwete, mabubu wanasema, vipofu wanaona, waliokufani wanafufuliwa. Ishara zote zilizoandikwa katika Biblia kwamba zitafuatana na wale waliotumwa na mwenyewe kwake zimetendeka. Hatuna haja ya kuchelewa. Ninawaomba watu wote pamoja na watoto wetu tuje tuchukue hii baraka. Yamkini mwaka huu 2024 utaandika historia kwenye nyumba yako kwamba alipokuja mtumishi wa Mungu nilipata mafanikio haya kudumu.